Mtoro TV.
MaradhiYaMoyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi bora kabisa kupitia hapa Mtoro TV. Yangu matumaini unaendelea kufuatilia vipindi kadha wa kadha kupitia hapa, na leo bado tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu nukta 40 za maradhi ya moyo. Studioni niko na Sheikh Abu Salim. Yangu matumaini umeanza kumsikiliza toka vipindi vilivyopita, sehemu ya 14 ikiwa imepita, sehemu ya 15, na leo tuko sehemu ya 17 katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Sheikh Abu, karibu studio Mtoro TV kwa mara nyingine tena.
Naam. Asante sana.
Tunaendelea na vipindi vyetu na naona comments zimekuwa nyingi kidogo, watu wakikupongeza, nadhani hata simu kwako pia zishaanza kuingia, watu wakikusifu kwa namna ambavyo unaelezea haya maradhi ama nukta 40 za maradhi ya moyo. Leo tuko sehemu ya 17, kukosa mipango.
Naam.
Labda tuanzie hapa, Uislamu unasemaje kuhusu kukosa mipango?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nashukuru kwa mara nyingine tumekutana siku ya leo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Swali la kwanza nimeulizwa, Uislamu unasemaje kuhusiana na kukosa mipango?
Kosa mipango.
Kama ambavyo leo tutakuwa tunazungumzia adamu takhtit, kukosa mipango, na swali ambalo limeelekezwa, Uislamu unachozungumza katika mipango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Ar-Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika ya Mwenyezi Mungu habadilishi yale ambayo watu wapo nayo. Tuchukulie mfano umasikini, tuchukulie mfano kukosa kazi, tuchukulie mfano kukosa ajira, kila aina ya jambo ambalo watu wapo nalo Mwenyezi Mungu habadilishi kwamba eti abadilishe tulimradi, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilishe yale ambayo wapo nayo wao wenyewe, kwa maana katika nafsi zao. Kwa hiyo Uislamu unatuhamasisha tuwe na mipango. Kitendo cha kukosa mipango haiwezi ikapelekea wewe ukaingizwa katika mpango, na huwa kuna msemo mara nyingi nautumia ya kwamba ukikosa kuwa na mipango, basi jiandae kutumika katika mipango ya watu, jiandae kuwa ngazi ya kufanikisha mipango ya watu, na ukikosa mipango basi jiandae kupangwa kwa maslahi ya watu, utatumika na kisha uachwe. Kwa hiyo Uislamu unatutaka tuwe ni watu wa mipango.
Uislamu unatutaka tuwe watu wa mipango, ndivyo ambavyo tumeanza hivi, na leo tukizungumzia sehemu ya 17 katika nukta 40 za maradhi ya moyo, kukosa mipango. Sheikh Abu, tuje hapa. Je, ipo ya aina ngapi?
Na mipango asli iko aina mbili.
Naam.
Kuna mipango iliyokuwa mizuri na kuna mipango iliyokuwa mibaya. Kama ukiangalia leo watu wenye mipango mibaya huwa wanapanga, kwa maana mizuri na mibaya, maana yake mipango ya halali na mipango ya haram, au mipango ya kiibada na mipango iliyokuwa miovu. Tuchukulie mfano leo watu ambao wana mambo yao ya haramu, tuchukulie mfano kuna watu wanaweza wakaamua kwamba tutakuwa na tamasha letu. Ili tamasha litakuwa la mziki, watu watakula, watakunywa, watalewa, watazini, watavuta bange na kila aina ya jambo watafanya. Ili tamasha alikurupuki tu kwamba pup leo liwe. Hapana, watu wanajipanga, tamasha letu tutaanza Arusha, twende Mwanza, twende wapi wapi.
Imepangwa ile.
Kwa hiyo mipango iko aina mbili. Iko mipango mizuri ambayo ni ya halali na mipango mibaya ambayo ni ya haramu. Ikiwa wenzetu ambao wanapanga mipango mibaya wanajipanga, yani utakuta lile jambo lao linapangwa hatua kwa hatua mpaka linatimia. Kwa nini sisi katika dini yetu, kwa nini sisi katika ibada zetu hatujipangi? Katika hii mipango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Ran yara sharran yara.
Katika mipango lolote ambalo mtu analifanya, liwe la kheri ataliona, liwe la shari ataliona. Kwa hiyo mipango iko aina mbili, Kuna mipango mizuri ya halali na kuna mipango mibaya ya haramu. Ajabu ya zama zetu, mipango ya haramu inapangika mno kuliko mipango iliyokuwa ni ya halali.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo. Tukiwa bado studio hizi za Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam, kukuletea, kukudadavulia, lakini pia kukujuza kile ambacho inawezekana ulikuwa hukijui na sasa unaanza kukijua. Waislamu tunafeli wapi ile hali dini imetaka Waislamu tujipange?
Kubwa Waislamu tunafeli kutokujitambua, ama kubwa Waislamu tunafeli kufanya mambo kwa mazoea. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia dini yetu kuwa ni dini ya mipango, na qultu awalan, mwanzo nilisema ya kwamba dini ya Uislamu ni dinu takhtit, Uislamu ni dini ya mipango. Ukitaka kuangalia hilo utakuta Allah mipango aliyoiweka, tunaposwali mtu anasujudu nini? Paji la uso.
Naam.
Mwenyezi Mungu hakuweka kwamba mtu akiswali lisujudu bega, ule ni mpango maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kuswali alafu tena likasujudu paji la uso, lengo lake ni nini? Apate mja nini? Ucha Mungu. Je, ucha Mungu upo usoni? Jawabu unakuta ucha Mungu upo katika moyo.
Nafsi, naam.
Kama ucha Mungu upo katika moyo, kwa nini mtu akisujudu asiweke ule moyo chini ndio akasujudu? Anasujudu paji la uso. Kile kitendo cha kusujudu na paji la uso unaonyesha wewe ni mtu duni. Yaani hakuna kitu chenye thamani kwa mja kama paji lake la uso. Poda usoni, makeup usoni, sijui kila kitu usoni.
Usoni.
Kwa hiyo pale unaposujudu chini unaonyesha mimi ni dhalili mbele ya Allah, na pale Allahu tabaraka wa taala anakuletea mpango wako maalumu ambao unaingiziwa uchamungu. Umeniuliza tunafeli wapi?
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanafanya jitihada, wanajitoa, wanafanya kweli kwa ajili ya dini yetu, tunaongoza katika njia zao. Miongoni mwa mambo yanayotufelisha, kwa kuwa umeniuliza kuhusu Uislamu na wanaonitizama wapo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kilichotufelisha ni kuchukulia dini yetu ni dini ya mazoea.
Naam. Tayib.
Nitakupa mfano. Leo kuna baadhi ya watu wanaamini Uislamu ni dini ya kuingia msikitini kuswali, baada ya kuswali tuamrishwe toeni sadaka, tukitoa sadaka tumeondoka. Lakini wamesahau kwamba pale msikitini ndiyo kituo ama ndiyo kitovu cha taaluma. Ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na wasomi wengi, kwa maana katika kila msikiti kuwe na kitovu cha taaluma, watu wasomeshwe. Na katika swala la kusomeshwa haijalishi tunasoma nini, lazima watu wasome dini yao. Baada ya kusoma dini yao wasome mazingira yao, wasome sekula yao. Leo unaweza ukaona ni ajabu tunavyoishi kimazoea, kama ukienda katika baadhi ya msikiti alafu ukute kuna ubao umewekwa alafu mwalimu anasomesha mathematics. Na imani hata Sheikh Mungia unaweza ukashangaa kwamba kwa nini wanasoma hesabu hapa?
Utashangaa. Tayib.
Kwa nini wanasoma labda sijui somo fulani? Haya masomo si ya kusomeshwa shule. Shule ni nini? Msikiti ni nini? Kwa hiyo kuna watu washajengeka kuswali na kuondoka, au mwingine kashajengeka kwamba msikiti tusome fiqh peke yake. Kumbe msikiti ndio kitovu cha taaluma, watu wasomeshwe hesabu, wasomeshwe geography, kila jambo wasome ndani ya msikiti. Ili jambo la kwanza, tuondoe mazoea ya kufanya msikiti kuwa ni sehemu ya kuswali na sadaka na kuondoka. Tuwe na mipango ya taaluma kwamba ndani ya misikiti tuinue. Takupa mfano mdogo, wenzetu upande wa pili katika makanisa yao ukiingia utakuta ndani ya makanisa kuna maeneo ya mafunzo ya masomo yao. Kwa nini sisi misikitini hatuna? Na kama ikiwekwa tutaanza kugombana, mimi ndio mudiri wa hapa, mimi ndio niwe katibu, mimi ni ujinga mtupu ambao umeingia upande wetu. Jambo la pili ambalo inabidi tuangalie kwamba katika misikiti kuwe ndio vituo vya afya. Maana yake ni kwamba tuwe na madaktari, tuwe tunajua kwamba labda msikiti wangu unaitwa Masjid Ihsania. Ihsania, ndani ya Ihsania tuna daktari fulani. Huyu daktari Tunaweza tukakaa naye tukashauriana ndani ya huu msikiti, tuwe hata kidispensari chetu hapa cha msikiti. Kwa maana mtu kapatwa tatizo, kumbeba kumpeleka mbali, tunaweza tukampa huduma ya kwanza ndani ya msikiti. Lakini leo ni kitu ambacho hakipo katika baadhi ya misikiti ama katika asilimia kubwa ya misikiti, na hata hao madaktari kama wapo hawajulikani, hawathaminiwi. Lakini jambo la tatu, misikiti ndiyo sehemu ya kuinuana kiuchumi. Yaani tuinuane kiibada, kiroho, tunaswali tunaondoka, tuinuane kielimu, tusomeshwe masomo yote, tuinuane katika masala ya afya, tujue tuna watu gani wa tiba, alafu tena tuinuane kiuchumi. Leo unaweza ukakuta ndani ya msikiti kama linafundishwa somo, hivi ndivyo tunatakiwa kulima, ufugaji unatakiwa tufuge namna hii. Ufugaji upo ndani ya Qur'ani, kilimo kimetajwa ndani ya Qur'ani. Leo kuna watu wamekaa, mtu anang'ania mjini Kariakoo, Magomeni, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ashasema huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Watu wanatakiwa watoke waende Chanika, watu wanatakiwa watoke waende Chalinze, watu watoke, nendeni katika maeneo mengine, fugeni huko, limeni huko, mpate mazao, mje mtambe mjini. Lakini leo tutangania katika sehemu moja. Kwa hiyo misikiti tumekosa, mfano nagusa misikiti ndio madarisi hizo pia tumekosa kujipanga katika maeneo yetu haya. Sababu kubwa hatutumii kujipanga. Tujipange kielimu, tujipange kiuchumi, kwa maana tuwe na watu wataalamu wa uchumi, tujipange katika masala ya afya, alafu tena tujipange kiibada. Madarasa zetu pia, madarasa isiwe tu mtoto kaja kasomeshwa tabatiada kaondoka, bali madarasa zetu tujipange katika kila namna. Mtoto anasomeshwa Qur'ani, akimaliza Qur'ani masomo yake ya shule yasome hapo hapo madarasani. Ikiwa haitoshi, mtoto lazima afundishwe stadi ya maisha. Inawezekana unamfundisha mtoto mwenye unajua kwa huyu bwana kutusua kuja kuwa shekhe, Allahu aalam.
Naam.
Mtoto mwingine mwalimu wa shule anafundisha, anajua huyu kuja kuwa hivi, kichwa chake kigumu, tunamwachaje? Basi unaweza ukaweka charahani katika madarasa, mfano kunakuwa na vyarahani vyenu hata 5, 10. Mtoto anamaliza masomo yake, mnaweka japo siku moja. Siku moja tunajifundisha kushona, kushona ni hivi, nguo inakatwa hivi.
Nguo inakatwa hivi.
Hii ndio mipango inayotakiwa. Mtu anafundishwa kompyuta inafanywa hivi, tunafanya hivi katika kuprinti, kutoa fotokopi ni hivi, kiasi kwamba hata mtu anatamani, yani ile mipango inamshawishi kwamba madrasa fulani nikienda kuna kompyuta nitafundishwa kutumia kompyuta, kuna labda cherehani nitafundishwa kushona, kuna somo la ufundi umeme nitafundishwa. Anajua nikitoka hapo nimechukua dini na stadi yangu ya maisha, nimefanikiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange, tuache kulalamika, tuache mazoea. Uislamu ni dini ya kujipanga.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo, na leo tukizungumza kukosa mipango. Sheikh hapa amezungumza Mwenyezi Mungu habadilishi mpaka sisi wenyewe tubadilishe nafsi zetu, ndio yeye atabadilisha kile ambacho tunataka tukifanye kwa wakati husika. Sheikh, muda si rafiki sana. Kabla hatujahitimisha, nini kifanyike? Kabla tujaingia kwenye dawa, nini kifanyike?
La kwanza la kufanya, tusomeshane kwamba Uislamu ni dini ya mipango.
Naam.
Mufti wetu Allah mpe umri mrefu ana msemo wake ambao umekuja kubadilisha baadhi ya mambo kiasi chake kwamba badilika, acha mazoea.
Naam. Jitambue, tumeisahau.
Jitambue na jitambue, badilika, acha mazoea.
Jitambue, badilika, acha mazoea.
Kujitambua, hauwezi ukajitambua tu hivi hivi. Kujitambua ni lazima usomeshwe, kwa maana tusomeshane, alafu tena baada ya kusomeshana tubadilike.
Tunakuwa tumejitambua.
Tunakuwa tushajitambua, tunatakiwa tubadilike. Ala, kumbe hili tulikuwa tunafanya makosa, tunabadilika, tunahamia hivi. Alafu tena acha mazoea, kwa maana acha yale mazoea ya zamani. Yaani nitakupa mfano leo, kuna mtu anaweza akawa anasoma Qur'ani, ile Qur'ani anasoma mwenyewe anajua hapa nakosea, lakini anakuambia ndo nishazoea kusoma kosa. Hapana. Jitambue kwa maana hili ni kosa, badilika, soma vizuri, acha mazoea, epuka yale mazoea ya nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa tufanye, tujitambue, alafu tena tuache mazoea, tuwe na mipango ambayo yani unajua kwa hii plani ninayokuja nayo basi moja kwa moja nafanikiwa nayo.
Kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo, na leo tukizungumza sehemu ya 17 kutoka kwa Sheikh hapa Abu Ibn Salim akiwa anaenda mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu. Mtazamaji, yangu matumaini unataka kujua tunamaliza kwa dawa. Dawa yake nini, Sheikh?
Na dawa ni kurudi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, majanga yanayowapata, matatizo yanayowakuteni yote nyinyi yanatokana na nyinyi wenyewe.
Naam.
Tuchukulie mfano mdogo. Kuna kipindi inaweza likaja swala labda Waislamu
Naam.
tunafelishwa mashuleni, lakini swala la kujiuliza, je, tunasoma kweli? Maana kipindi unafelishwa, je, unasoma kweli? Na je, huku kusoma ndio iqra bismi rabbika? Yani unasoma kwamba kusoma ni ibada au unamsomesha mwanao kimazoea? Mtume anapoambiwa iqra, anaambiwa bismi rabbika alladhi khalaq. Moja, mbili, Waislamu hao ambao wanafelishwa, mtu anaweza akawa analalamika tunafelishwa, kumbe huyu kashaifelisha Qur'ani, kamfelisha mwalimu wa madrasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, yoyote mwenye kupuuza Qur'ani basi ataishi maisha magumu. Maisha magumu utakayoishi kwa kuwa umeacha kujitambua, umeacha kujua thamani ya dini yako, thamani ya Qur'ani, kwa maana hukujipanga. Haya ndiyo maisha magumu ambayo unaishi. Kwa hiyo dawa ambayo tunatakiwa tuwe nayo, tujue haya majanga ambayo tuko nayo tumeyatengeneza wenyewe. Maana yake ni nini? Hatukubadilika tangu mwanzo, hatukuchelewa. Allah anasema wayafu an kathir. Tunaweza tukajua kwamba kizazi hiki kimetoka katika jambo fulani, tuandae vizazi ambavyo vitashiba imani yao, vitashiba Uislamu wao, alafu watakuwa ni watetezi bora wa Uislamu wao. Nitakupa mfano mdogo Sheikh Mungia, wewe hapo ulipo ama mimi hapa nilipo, tunafanya baadhi ya mambo ya dini, lakini ninakuhakikishia inawezekana Sheikh Mungia ni mpenzi wa timu ya mpira.
Naam.
Timu yako ya mpira inacheza siku fulani, unaweza hata ukakataa kazi ukamwambia yule mtu, leo bwana niache nina jambo langu.
Tayib.
Lakini si jambo lako lile, ni jambo la watu wenzio, washajipanga, wamejipanga mechi yetu ichezwe muda fulani saa fulani. Wewe unavunja mambo yako kwa kufata ule mpango wa watu, basi maana yake wewe mwenyewe unajiangamiza, utakosa pesa, utakosa kheri kwa ajili ya mambo kama hayo. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika tujue kwamba haya makosa ni yetu wenyewe, tubadilike, tujitambue, tuwe na mipango ili tuweze kufanikiwa.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunahitimisha hivi, nikwambie tu hizi ni nukta 40 za maradhi ya moyo kupitia hapa Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nafasi hii si ya Abu Salim peke yake wala si yangu peke yangu. Hata wewe kama una darasa lako unaweza kulifanya likawa endelevu, uwe sheikh, uwe alhaji, uwe sheikhati ama muumini yoyote wa Kiislamu, una yako ambayo unataka kuyaleta hapa, basi Waislamu wengine waweze kuyapata kwa kutumia kinywa chako. Mtoro TV inakukaribisha. Wasiliana nasi kwa namba hizo hapo. Lakini pia nitoe shukrani, nitoe pongezi kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia hapa Mtoro TV. Niwashukuru wenzangu ambao nashirikiana nao, wapiga picha wangu Jafari Chings, Zuberi Kisuri, lakini pia msimamizi wangu wa matangazo Zuberi Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa Mtoro TV, nukta 40 za maradhi ya moyo. Mimi ni Sheikh Mungia na mgeni wangu hapa ni Abu Salim. Niwashukuru wote, endelea kufuatilia Mtoro TV. Wabillahi taufik.
Hii ni Mtoro TV.